بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia waqafatun fi Eid al-Adha, mambo ya kusimama nayo mimi na wewe katika hii siku ya kuchinja, katika Eid ambayo kwamba ni ya kuchinja. Wapenzi katika iman, wallahi inasikitisha sana watu baada ya kusali salati al-Eid, baada ya hapo wanaona ya kwamba ile hutuba inayotolewa sio muhimu kwao. Kwa sababu gani? Wanahisi wameitekeleza ibada ya Eid. Baada ya kusali kila mmoja anakimbia, anaiacha hutuba ambayo inayoendelea. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwahimiza kina mama na kuwahimiza wale mabanati wa Kiislamu ambao waliobaleghe na ambao hawajabaleghe na wale ambao wapo kwenye hedhi na wale ambao wapo kwenye damu ya nifas waweze kufika katika viwanja vya Idi. Hii inamaanisha ya kwamba umuhimu katika kufika mahala hapa sio kusali peke yake. Maana yake wale ambao wako tahara, wako safi kwa wanawake, wao watasali pamoja na sisi wanaume, na wale ambao hawako safi watakuwa wamejitenga. Lengo ni nini? Ili waweze kuyapata yale muhimu ambayo yatazungumzwa ndani ya siku ya Idi kama ile. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanaona hutuba hii haina umuhimu, wakati jambo hili linafanyika mara mbili kwa mwaka peke yake. Wapenzi katika imani, alwaqfatul ula, tuangalie jambo la kwanza la kusimama nalo katika siku ya Idi kama hii. Ibrahimu alayhi salam ibtuliya bitilaan adhima. Nabiyullahi Ibrahim aliweza kupewa mtihani ambao ni mkubwa. Bila shaka mtihani huo Lau ningepewa mimi na wewe, Allah ndiye anayejua kama tungeweza kufaulu katika mtihani huo. Faumira bidhabhi ibnihi Ismaila alayhi salam, akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchinje mwanawe Ismail, juu yake amani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qala ya bunay, Ibrahimu alisema kumwambia, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, hakika yangu mimi nimeona usingizini mwanangu na kuchinja. Fandhur madha tara, ebu angalia mwanangu, unalionaje suala hili la kukuona wewe usingizini na kuchinja? Aya hii inatupa muongozo ya kwamba baba kama baba ndani ya nyumba, hata kama ni jambo la kisheria, hata kama ni jambo lina faida kwa familia yako, usipitishe kwa kichwa chako. Kaa chini na familia yako, unatakiwa uishauri familia yako. Wa amruhum shura bainahum, Waislamu mambo yao wanatakiwa washauriane. Leo Ibrahimu alayhi salam anakaa na mwanawe, anamwambia mimi nimekuona usingizini na kuchinja mwanangu, ebu mwanangu, ili suala unalionaje la kukuchinja wewe? Angalia mtoto ambaye amelelewa katika maadili, mtoto ambaye amelelewa katika tabia njema, amelelewa katika dini, alimjibu nini baba yake? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, alisema ewe baba yangu, fanya uliloamrishwa na Allah jalla fi ula, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata atakapo na apendapo Allah miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Angalia mtoto aliyelelewa katika maadili, angalia mtoto aliyelelewa katika dini, hakuweza kwenda kulia wala kushoto. Alimwambia baba, maadamu ni amri ya Allah, fanya uliloamrishwa na Allah. Kisha akajua jambo hili lazima nilitegemeze kwa Allah, haliko ndani ya uwezo wangu. Akamwambia satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata apendapo Allah ni miongoni mwa wale watakaosubiri juu ya jambo na amri kama hii unayoitekeleza. Suratu Safat aya nambari 102. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, innana natadhakaru hadha almawqif albutuliya alazima min alabi wa ibnihi alayhim assalam, hakika tunakumbuka kwa kupitia huu msimamo wa kishujaa, msimamo ambao ni mkubwa kutoka kwa baba na mwanawe ambaye ni Ismail. Wanaktafi atharahuma alyawma, na inatutosha athari ya baba na mtoto katika siku ya leo. Fayadhbahu kullun minna udhiyatahu, leo anakwenda kuchinja kila mmoja mnyama wake. Kwa nini? Iqtidaan biabina Ibrahima alayhi salam, kwa sababu ya kufuata na kuiga mwenendo mwema wa baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Lau Ibrahimu alayhi salam wakati ule amemchukua mwanawe amekwenda kumlaza na lengo la kumchinja, akabahatika kumchinja mwanawe kama yule, basi ingekuwa kwa kila Muislamu anatakiwa amchague mtoto wake anayempenda ndani ya siku hii aweze kumchinja taqarruban lillahi jalla fi ula. Na mtoto gani huyo ingekubali ya kwamba leo mwanangu na kuona wewe ndio unafaa, wewe umenenepa, wewe una ishara ya mafuta, nataka nikuchinje nikutoe sadaka? Ni mtoto gani anaweza kukubali huyo? Lakini Allah aliyajua haya, mwanadamu ni vigumu kuyaweza. Ndiyo maana Ibrahimu alayhi salam Wakati anamlaza mwanawe anachinja, akijua anamchinja mtoto wake, akitahamaki anamkuta mtoto wake Ismaili amesimama amechinja kondoo mweupe. Na ndiyo maana imekuwa leo ni sunna kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo achinje, bali baadhi ya maulama wanasema ni lazima kwa mwenye uwezo achinje, kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye Allah atampa uwezo wa kuchinja kisha asichinje, basi asijaribu kuja kwenye musalla tunaosali. Kwa sababu gani? Amekeuka amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wama kana limu'minin wala mu'minatin, wala haikuwa kwa mu'mini wa kiume wala mu'mini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapopitisha amri na jambo, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, watu wawe na khiari katika amri ya Allah na amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama leo Allah kakupa uwezo useme bwana, si wako wanaochinja bwana, nyama nitaletewa, nitakula, haina shida, jirani yangu yule atachinja, ndugu yangu atachinja, mjomba wangu atachinja, ya nini mimi nichinje bwana, nitaletewa. Ndugu yangu katika iman, wallahi unatakiwa uchinje kutekeleza amri ya Allah jalla fi'ula. Allah anasema waman ya'si llaha wa rasulah, na yule mwenye kumuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa siku hii tuweze kuchinja. Wapenzi katika iman, hilo ni jambo la kwanza. Alwaqfatu thaniya, jambo la pili la kusimama nalo katika siku ya leo, dhahu watadhakkaru, chinjeni lakini na mkumbuke, anna al-ihsana mashru'un fi kulli amri, hakika jambo la wema limewekwa katika kila jambo. Wema, uzuri, ihsan imewekwa katika kila jambo. Rawa Muslimun fi sahihihi, amepokea Imamu Muslim kwenye sahihi yake, an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Shaddad mtoto wa Aus, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema thintani hafidhtuhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mambo mawili nimeyahifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana ala kulli shay'in, ameandika ihsan, ameandika wema katika kila jambo. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitlata, munapoua fanyeni wema na uzuri wa kuua. Kuna wale wadudu, kuna wale wanyama ambao sheria yaturuhusu kuwaua wanyama wale au wadudu wale. Wakati unamuua yule mdudu au mnyama, basi unatakiwa ufanye wema wakati unamuua mnyama yule. Leo maal asafi shadid, angalia tu tunachofanya sisi kuwaua wanyama kama hawa. Leo mfano unataka kumuua nyoka wakati umeamrishwa umuue nyoka. Leo unamkuta mtu nyoka yule mazala hayan, bado yuko hai, anamtia mafuta ya taa, anamwagia petroli, kisha anamuwasha mdudu yule, anaungua hali ya kuwa yuko hai. Wema uko wapi juu ya wadudu hawa? Wema uko wapi juu ya wanyama hawa? Sasa Mtume anasema unapoua fanya uzuri wa kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na pindi mnapochinja fanyeni uzuri katika kuchinja. Sio kwamba yule mnyama eti hana akili, sio kwamba yule mnyama kwa sababu ni nyama umeruhusiwa kula, Basi ufanye unavyotaka wewe. Kuna muongozo wa kisheria ufuate katika kumchinja mnyama yule. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, na akitie makali mmoja wenu kisu chake. Wakati anataka kumchinja yule mnyama, kisu chake anatakiwa akipe makali mazuri sana. Lengo ni nini? Usimpe tabu na shida yule mnyama wakati unaikata shingo yake. Waliyurih dhabihatahu, na amuandae mnyama wake, amtayarishe mnyama wake. Vipi? Leo maal asafi shadid, unamuona mtu katoa mbuzi mbali, katoa ng'ombe mbali, wanaletwa wanyama wale ikiwa bado damu inachemka, mnyama yule haja hata pumzika, tayari anaingia kwenye kisu, damu haijapoa, anaingia kwenye kisu. Haya ni makosa wapenzi katika imani. Hadithi hii ni sahihi, haina tatizo. Kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1955. Sheikh Albani kaipokea kwa nambari fi Sahihi al-Jami' 1795. Fattaqullaha fi hadhihi albahaim, mcheni Allah katika hawa wanyama. Fadhbahuha birifqin, wachinjeni kwa upole. Wa ahidu sikina, munoe visu vyenu. Wala tahudduha wa hiya tanzur, na wala usijaribu kukinoa kisu hali ya kuwa yule mnyama anakuangalia. Na haya ni makosa makubwa wallahi tunayafanya. Mnyama unataka kumchinja yuko hapa Sheikh, alafu wewe umechukua kisu chako unakitia makali, hali ya kuwa yule mnyama anajua ya kwamba kumbe leo hakuna mtetezi, leo naondoka tu hapa. Haya ni makosa tunayoyafanya. Wala tadhbahuha wa ukhtuha tandhuru ilaiha, wala usimchinje na ndugu yake wakati yuko pale anaangalia ndugu yake anachinjwa. Mnyama unamchinja Sheikh, alafu kuna mwingine anaangalia jinsi mwenzake anavyochinjwa, anajua akitoka yule ni mimi, huku sio kumtendea wema na ihsani mnyama yule. Wala tabdau bisalkhiha qabla tamami mautiha, na wala msimtoe ngozi yule mnyama kabla hata hajakata roho Sheikh. Wallahi haya ndiyo matatizo Sheikh makubwa. Wakati mmoja nipo sehemu naona watu wanachinja kuku, na si kuchinja, ni kunyonga kuku. Na sisi ndo tumezoea maalasafi shadidi, tunapenda kula nyama choma, tunapenda kula mijikuku ya barabarani, hatujui inachinjwa vipi. Wallahi mtu anachukua kuku, anavuta kuku yule, anakata kichwa, anatupa kwenye sufuria la maji ya moto. Kuku mazala hayyan, wallahi anapata shida, roho inapapatika akiwa ndani ya maji ya moto. Na leo kuna watu wako hivi hivi Sheikh, mnyama yule ashachinjwa, si ni wengi? Amechinjwa yule mnyama, baada ya kuchinjwa anarushwa, bado anarusha miguu Sheikh. Wale wenye kutoa ngozi washafika, rrr, rrr, inavuliwa pua. Mnyama hajakufa Sheikh, uko wapi na ihsan? Kwa sababu ni mnyama, hutaki kumfanyia wema, ngoja roho yake itoke. Baada ya kutoka roho yake, basi mtoe ngozi kwa upole. Wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yadhbaha almudhiya udhiyatahu binafsihi, mtu anatakiwa achinje yule mnyama yeye mwenyewe kwa mkono wake. Katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, unatakiwa wewe na mimi yule mnyama tumchinje kwa mkono wetu. Waman kana la yuhsinu dhabha, na yule ambaye maskini ya Mungu hajui kuchinja, sio kwamba hajui, kuna baadhi ya watu wamezoea wapate nyama basi apike ale, lakini ukimwambia mnyama ndio huyu chinja, inakuwa ni kizungumkuti, anaanza kuangalia kulia kushoto. Kwa sababu gani? Hawezi kuona ile damu ikiwa inatoka kwa mnyama yule. Sasa ikiwa wewe huliwezi hilo jambo, basi kinachotakiwa fasunnatu, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yahdhura dhabhaha, wakati anachinjwa yule mnyama wake, Yeye anatakiwa awe pale wakati mnyama anachinjwa. Wayusami almudahi udhiyatahu, na aseme bismillahi kwa yule mnyama wake anayechinjwa. Si mtu anachinja, we mwenyewe simama pembeni, wewe mwenyewe ndo watakiwa uyaseme maneno haya bismillahi. Tuelewana vizuri? Wallahu akbar. Baada ya kuyasema maneno hayo sasa ndio useme Allahumma taqabbal minni wa ali. Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, kubali sadaka hii ya mnyama huyu kutoka kwangu na familia yangu. Lakini ikiwa mathalan pia hayo uyataki, basi yule mwenye kumchinja yule mnyama anatakiwa apewe lile jina la yule mchinjaji au yule mwenye mnyama yule, aseme bismillahi wallahu akbar Allahumma taqabbal min fulanin wa ali fulanin, kisha anakata shingo ya mnyama yule. Lakini haya hatuyafanyi Sheikh. Mtu anamwambia mwenza, bwana nichinjie bwana, haina shida, chinja bwana, haina shida, si ni mnyama tu anafaa kuliwa, chinja. Shekhe, siku za kawaida chinja unavyotaka, lakini siku kama hizi kuna utaratibu wake. Lakini pia tunatakiwa tuchunge kuchinjiwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu gani? Yule ambaye sio Muislamu hafai kuchinja mnyama wako. Lakini pia unatakiwa uwe na tahadhari, usichinjiwe mnyama na tariku sala, mtu ambaye haswali. Maadamu anaitwa Isa, Muhammad, maadamu anaitwa Ali, bwana hakuna makosa. Jina lako si la Kiislamu Sheikh? Bwana chinja inshallah, hakuna shida. Wala hutaki kujua je anaswali ama hasali. Haya ni makosa tunayoyafanya. Lakini pia baada ya kuchinja yule mnyama, wapenzi katika iman, unaruhusika wewe kula na familia yako, lakini sehemu pia toa sadaka katika jamii iliyokuzunguka kwa wale ambao ni wanyonge hawajiwezi. Leo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba yule mnyama akichinjwa basi yeye hafai kula. Sheikh, hapana bwana, mimi nitanunua nyama ya bucha inshallah, wewe peleka gawia maskini Sheikh. Hapana, katika sunna sasa hivi ukitoka hapa unatakiwa uende ukamchinje mnyama wako kwa mkono wako, kisha alafu yule mnyama apikwe, ile nyama ndiyo iwe inafungua kinywa chako. Lakini leo tunayafanya hayo kweli? Yapo hayo? Hakuna Sheikh. Labda hata kuna wengine wametoka nyumbani washapakia maandazi yao, washapakia bajia zao, sambusa zao, anakuja hapa tayari tumbo lina kitu. Wakati katika sunna unatakiwa Idi hii usile chochote, uje katika kiwanja cha Idi baada ya swala nenda ukale, haujakatazwa Sheikh. Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la tatu la kusimama nalo katika upande wa siku ya leo, yule ambaye aliyekuzuia wewe usikate kucha, yule ambaye aliyekuzuia wewe usiweze kunyoa nywele zako, ikawa leo baada ya kuchinja unaruhusika kwenda kukata kucha na kunyoa nywele zako, ndiyo yule yule ambaye leo anakukataza usinyoe ndevu zako. Nisikilizeni vizuri hapo. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kunyoa ndevu zao. Kama kweli wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini unanyoa ndevu zako wewe, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye aliyesema khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina, wakhalifuni washirikina, wafiru liha, fugeni ndevu, fugeni ndevu, wa ahfu shawariba, na muyakate masharubu. Lakini leo maal asafi shadid, unamkuta mtoto wa Kiislamu hiki kidevu kimepigwa kipara kabisa, Hakina udevu hata huo mmoja. Na ukimuuliza unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia naam, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Unadai unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ili hali unanyoa ndevu zako wewe. Haya ni makosa. Sasa ikiwa leo enda kukata kucha zako, leo enda kunyoa nywele zako kama ulivyoruhusika baada ya kuchinja, basi inatakiwa na hizi ndevu zako ziache. Kata masharubu, achia ndevu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, kulingana na wakati naambiwa nifupishe, lakini wacha niliangalie jambo la mwisho kwa ufupi. Ayatuha almar'ata saliha, ewe mwanamke ambaye ni mwema. Mamudihati almar'atu bimithli alhayai, haijawahi kusifiwa mwanamke mwema kama mfano anavyosifiwa kwa kupitia kuwa na haya. Wanawake wengi leo hawana haya, na nikiyasema haya msinichukie, ushahidi upo waziwazi. Leo angalieni watoto wa kike ambao ni wake zetu, ambao ni mama zetu, ambao ni dada zetu, wallahi wanashinda katika mtandao wa TikTok. Ni kweli au si kweli? Mtoto wa kike anajifungia chumbani, Sheikh, anajificha asionekane na baba, anajificha asionekane na mama, wala na dada wala kaka. Anajificha, anajichukua akiwa amevaa anavyotaka yeye, kisha baada dhalika anajipost. Allahu akbar! Mtoto wa Kiislamu haya iko wapi? Hataki kuonekana na watu wachache wa familia yake, lakini anahitaji aonekane na watu wa ulimwengu mzima. Kisha baadhi ya wazazi tunakuwa na matatizo makubwa sana. Matatizo gani? Mtoto kama yule anafanya uchafu wake kama ule, alafu mzazi anakwenda kucomment akimwambia mtoto wangu mashallah, umetokelezea, yani umetoka vizuri. We mzee ni mjinga wa mwisho, unamuuza binti yako kwenye mtandao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini kwenye hadithi? Inna likulli dinin khuluqa, hakika katika kila dini ambazo zipo duniani zipo na tabia zake. Wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu ni haya. Leo jibaba linakaa na mke wake, limeandaliwa biriani, pilau kama leo vile. Baada ya pale amekaa na mke wake, alafu anakwenda anaposti kwenye TikTok. Yaani watu wa ulimwengu mzima wamshuhudie, ah, mke wa Muhammad si yule, kumbe yuko vizuri, mke wa fulani. We mzee una akili kweli? Unafanya biashara mwenyewe, kisha bidhaa ikinunuliwa uanze kukaa na kulia, nani kauza bidhaa hiyo? Kama mke wako ni mzuri, msifie chumbani, Sheikh. Mke wako ni mzuri, msifie kwenye nyumba yako, Sheikh. Mkiwa wewe na, yani wewe unaonyesha eti wampenda sana, wamsifia mbele ya watu ulimwengu mzima ya kwamba mke wako ni mzuri. Wajinga ndo waliwao. Mali yako italiwa na hauna habari. Wapenzi katika imani, kulingana na muda sina budi nikomee hapa insha Allahu taala. Napenda niwatoe tonge kwenye mdomo japokuwa hamjashiba, lakini wakati sio rafiki tena insha Allah. Wapenzi katika imani, neno langu la mwisho ambalo napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu ndani ya siku ya leo ni siku ya kutembeleana. Ndani ya siku ya leo tunatakiwa tualikane kwenye majumba, na hasa hasa wale ambao ni wahitajia zaidi. Kuna wale mayatima, kuna wale ambao ni masikini, kuna mafukara, kuna wajane.
Waalike kwenye nyumba yako leo angalau siku moja waweze kuwa na furaha pamoja na Waislamu wa ulimwengu mzima. Utakuwa na ubora mkubwa, utakuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihal a'mali insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.